Jengo hilo la kitega uchumi la halmashauri ya jiji la Tanga ambalo linakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 8.8 litakapokamilika litatoa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo fursa za vibanda vya biashara, huduma za kibenki, huduma za migahawa kwa wasafiri pamoja na wananchi kwa ujumla.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imetumia kikamilifu fursa za kimapato zilizopo katika jiji la Tanga ili kuongeza uwezo wa kujitegemea kimapato kwa kubuni na kuandaa kwa umakini na kiutaalamu mradi wa kimkakati wa jengo la kitega uchumi katika kituo chetu kikuu cha mabasi Kange. Lengo la mradi huu wa jengo la kitega uchumi ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuongeza uwezo wa halmashauri kimapato pindi utakapokamilika. Pili, kutoa ajira kwa baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga. Tatu, kutatua changamoto ya upatikanaji wa maeneo ya kufanyia shughuli mbalimbali za kiuchumi na uwekezaji katika jiji la Tanga. Nne, kutoa fursa kwa wasafiri na wasafirishaji kuweza kupata huduma muhimu zinazohitajika kwa ukaribu na wakati mwafaka.
Na hapa Waziri Jafo akatoa maagizo kwa wakandarasi wanaotekeleza mradi huo.
Sitaki tuone tunajenga jengo ambalo mwisho wa siku linakuwa na changamoto. Niwapongeze wakandarasi. Katika sehemu nyingine nilipofikia nimeona kwamba wameweka vifaa vyote vizuri vinavyohitajika. Na hapa Tanga niwatake kazi hii na iende vizuri sana. Lakini kubwa ni kwamba mkamilishe kazi ndani ya muda. Manake kazi hii tunajenga maeneo mbalimbali. Morogoro pale tunakamilisha soko la Dodoma, soko la Morogoro. Lakini ukienda pale Vingunguti, machinjio ya Vingunguti sasa inafungwa vifaa, stage za mwisho imekamilika. Miradi ifanywe vizuri kama nilivyoona hapa. Kama kuna mambo mengine, nyinyi ndio viongozi, kazi yenu huko mtashughulika na mambo mengine, mtaenda kuiangalia kama kuna yapo. Lakini naamini kwa Tanga mnaenda vizuri. Tena mnaenda vizuri sana.
Jengo hilo la kitega uchumi linalotekelezwa kwenye kituo kikuu cha mabasi Kange ni moja kati ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali hapa nchini. Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.